Leo tuna somo muhimu sana, maana kila binadamu aliye na akili timamu, kila binadamu ambaye anajitambua huwa anakuwa na maombi, iwe wanatambikia, iwe wanafanyaje, lakini wanaomba. Wao wanajua wanaomba, na wanapoomba wanatamani maombi hayo yajibiwe. Sasa somo la leo linasema, kwa nini maombi ya watu wengi hayajibiwi? Kwa nini maombi ya watu wengi hayajibiwi? Ukitaka kuliweka vizuri useme, nifanye nini ili maombi yangu yajibiwe? Wale wanaotambikia sio maombi, ni upagani. Imani yao kwa sababu ya kutokumjua Mungu kwao. Tulishajifunza habari ya wafu, kwa hiyo wao wanajua wanaomba maombi kwa mababu, lakini usema ukweli, mitambiko na ibada hizo za wafu sio maombi. Ingawa wanapoyaomba na wao tazamio lao, mategemeo lao, wanataka wajibiwe. Yaani kila anayeomba, hakuna mtu anayefanya maombi ambaye ukimfungua kwenye ubongo wake hataki kujibiwa. Kila anayeomba, awe ameomba mizimu, awe ameomba waliokufa, awe ameomba nani, yaani yeye anayeomba, yeyote anayeomba, awe ameomba kinyume, bado anataka ajibiwe, anataka ajibiwe. Kila anayeomba chochote, mtu anachokiomba chochote, wanaoandika barua maofisini, hata kama anajua kabisa mimi sifa zangu hazifai, bado anataka ajibiwe. Yule ambaye ni kijana mzinzi na mwasherati wa kutosha, anapochumbia akapeleka message kwa binti, anataka ajibiwe. Hata kama tabia yake ni mbaya, bado anatamani ajibiwe. Leo nitakwambia kwa nini maombi ya watu wengi hayajibiwi. Na wale waliotambikia wakaomba kwa wafu, wakafanya ibada za sanamu, wakaona wamejibiwa. Na kutangazia kabla sijaingia kwenye masomo ya jioni ya leo, anayejibu hayo maombi ni shetani, sio Mungu. Ukitambikia ukaona kuna mambo yamefanyika, sio Mungu. Hayo maombi hayajibiwi na Mungu. Kwanza Mungu ashughuliki na hayo mambo ya mizimu. Kwa hiyo ili ulitambue mapema tu hata kabla sijaenda mbele. Maana kuna watu wanajifariji kwamba sisi tuliomba babu yetu aliyekufa tukajibiwa. Hayo hayatokani na Mungu. Hiyo ni mizimu ambayo tulisoma Wakorintho wa kwanza 10, Korinto wa pili 11 ya kwamba shetani hujigeuza na kuwa mfano wa malaika wa nuru. Sasa tunachotembea nacho jioni ya leo ni wale wanaomuomba Mungu muumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaojua kabisa nimeumbwa na Mungu, na Mungu ndiye muumbaji, na Mungu ndiye wa kuombwa, Mungu ndiye wa kuabudiwa. Alafu wanamuabudu Mungu, wanafunga na kuomba, lakini maombi hayajibiwi. Unajua Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu ametupatia Biblia ambayo ni neno lake. Ametuandikia barua. Haleluya. Tunasoma maneno ya Mungu, tunaelewa Mungu wetu anatutaka tufanye nini. Alafu sisi tunazungumza na Mungu wetu kwa njia ya maombi. Tunapeleka haja zetu mbele za Mungu kwa njia ya maombi. Kuna maombi haya tunayoomba hapa uwanjani, kuna maombi ya kuomba na kufunga. Kuna watu wanaenda mpaka mlimani kuomba kwa faragha wakizungumza na Mungu. Swali, kwa nini nimefunga na kuomba? Kwa nini nimeenda mlimani nikalala mlimani? Wengine wanafunga siku 3, mwingine alifunga siku 21, mwingine juzi juzi tu, nafikiri mwaka huu nimeona kwenye mtandao alisema na mimi nitafunga siku 40, wakaenda kumuokota hajiwezi, maana anakazana mpaka yajibiwe. Sasa hebu nisikilize, kwa nini maombi ya watu wengi hayajibiwi? Wale wanaomuomba Mungu, kwa nini maombi yao hayajibiwi? Msomaji wangu, unaweza ukanisomea Kitabu cha Isaya sura ya 59 na mstari wa 2, msomaji soma, na nilifikiri msaidiane, kuna mwingine hapo aendelee kufungua hapo, msaidiane, soma na maiki ziwe za kutosha ili tusichelewe.
Isaya 59 aya ya 2.
Naam,
Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu.
anzia mstari wa kwanza msomaji.
Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka
Tazama mkono wa Bwana Mungu haukupunguka
hata usiweze kuokoa,
hata usiweze kuokoa,
wala sikio lake si zito
wala sikio la Mungu sio zito
hata lisiweze kusikia.
hata lisiweze kusikia.
Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu,
Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu, soma,
na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone,
na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata Mungu hataki kusikia.
hata hataki kusikia.
Yaani unapokazana na maombi, unapotafuta uso wa Mungu, kabla hujaenda kumuomba Mungu, jitathmini wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Jitathmini, hivi ninafanya mapenzi ya Mungu? Usiamke tu asubuhi ukakazana kupiga magoti, ukatangazia familia yako, ukatangazia watu, mimi nataka nianze maombi, nifunge na kuomba, wakati wewe hujajitathmini. Biblia inasema sikio la Mungu sio zito, wala mkono wa Mungu kukupatia sio mzito, na mkono huo hujapungua. Bwana Yesu asifiwe. Anasikia vizuri sana, lakini kinachotuletea matatizo ni maovu tuliyo nayo. Maovu tuliyo nayo yanamfanya Mungu anaficha uso wake, hata hataki kusikia. Laiti tungejua kwamba kumbe kuna wakati ukiomba Mungu anaficha uso wake. Kitabu cha Mithali sura 28 na mstari wa 9. Msomaji, Mithali sura ya 28 na mstari wa 9. Soma.
Yeye ageuzaye sikio lake asiisikie sheria, hata sala yake ni chukizo.
Yeye ageuzaye sikio lake. Kumbuka tunasema kwa nini maombi ya watu wengi hayajibiwi? Isaya amesema maovu, uasi, tunamuasi Mungu. Uasi ni nini? Ni kuvunja sheria ya Mungu. Anasema yeye ageuzaye sikio lake asiisikie sheria ya Mungu, hata sala yake ni chukizo. Kwa hiyo ili maombi yako yajibiwe, rejea, nenda kachambue sheria za Mungu, zile amri 10, uanze ya kwanza. Je, sina miungu? Usikazane kuomba tu wakati kuna irizi kiunoni. Wakati mwingine tunaona hata vitoto vinavyozaliwa vinafungwa viirizi, huku unaleta maombi unaweka katika lile boksi, Mungu jibu maombi yangu, mtoto wangu anaugua ugua sana. Ulishampiga irizi za kutosha, utadhani ni bima. Habari za jioni. Yaani kuna katoto unakakuta kamepigwa irizi, kitambaa cheusi mkononi kina fundo, lingine shingoni limening'inia, lingine kiunoni, utadhani ni bima ambazo ni zile za kukata ili mtu akiugua aende kule tu atibiwe bure. Sikiliza, nisikilize, amri ya Mungu inakataa.
Ukishamfunga mtoto hirizi, na wale ambao mna watoto wadogo ambao wanakuwa na kwikwi, inaitwa kwikwi, kwikwi. Kanakuwa kanapiga kwikwi, alafu mnachukua uzi, sijajua huku Uchagani kule niliko Uswahilini kule kote, naona wanachukua uzi wa nguo wanaweka wapi? Usoni hapa, kwenye paji. Yaani huyo mtu anasali kabisa na anabeba Biblia, lakini mtoto akipiga kwikwi mara ya kwanza, mara ya pili, unaona anatafuta kauzi kwenye kanga, kwenye wapi, anaweka mate, anakakamatia hapa. Na ni mtu anayesali, alafu anategemea Mungu ajibu maombi. Kwa hiyo huo uzi, na huyo huyo mtoto anayewekewa uzi, huyo huyo amepigwa irizi zingine huko. Kwa hiyo kuna irizi ya kiunoni, kuna irizi ya shingoni, kuna irizi ya wewe. Na bado unataka tu Mungu ajibu maombi. Wapi? Hivi hata nikuulize swali, hivi Mungu akiajibu hayo maombi uliyomwomba, Mungu msaidie mtoto wangu anaharisha, Mungu msaidie mtoto wangu, jamani hichi kikohozi kimedumu muda mrefu. Hivi Mungu akijibu, na huku kuna irizi na huku umemwekea kiuzi hapa na utasema ni nani amejibu sasa? Ukiulizwa, jamani, hivi nani alikusaidia mtoto wako akaachaga kukohoa? Utasema ni Mungu. Utasema nilimwekea mimi alipopiga kuku sana akakohoa niliweka kakitambaa hapa. Kwa hiyo kilichojibu maombi ni nini? Sio Mungu, ni kauzi. Oh, huyu wa kwangu alikuwa analia usiku sana wakaniambia nikamfunge, nimfunge hichi kinani hapa. Tangu nilipomfunga ameacha kulia. Kwa hiyo aliyejibu maombi ni Mungu, ni ulichofunga mkononi. Sikiliza, Mungu anasema kama ukigeuza sikio lako usisikie sheria ambaye umeandika maombi ukaweka katika hilo boksi. Oh Mungu, lete amani katika ndoa yangu. Leo fanya hivi. Kumbe kule nyumbani tena kuna chumvi ulipewa tena. Chumvi, kuna mafuta, kuna maji. Wengine wanaita maji sijui ni ya baraka, sijui maji ya upako, mimi sijui. Maji yoyote ulio nayo, maji yoyote na kutangazia, maji yoyote unayoweka ndani kwa sababu ya kujiombea, hizo ni hirizi za kisasa. Haujanielewa vizuri. Shetani tutakapojifunza kesho tutajifunza. Unajua shetani alipoona akiwatandika watu hawataki kukana imani, akaacha kuwapiga watu. Sasa akaleta Ukristo bandia, maridhiano. Akajua nitawakamatia humu humu tu. Yaani ndio maana sikiliza, nitalisema kuanzia kesho na Ijumaa. Yaani anamtoa mtu kwenye bana na alipokuwa anaserebuka kwenye maisha, anamleta kuserebuka huko makanisani kuishi. Ndio huyu ni wa kwangu tu. Sasa shetani ameona watu hawataki kwenda kwa waganga tena, wameshashituka. Ndio maana hata ukiwafundisha watu ibada ya sanamu wanakuambia sisi hatuna sanamu tena, maana wanakuambia ile mitambiko ndio zilikuwa ibada za sanamu. Hizi zilizochongwa wanakuambia sio sanamu. Ushindwe kwa jina la Yesu. Hizo ni sanamu. Sasa alichokifanya, ameingiza mairizi ya kisasa: maji, fruto, chumvi, mafuta, vitambaa, pete zile ambazo watu wanavaa. Na naomba nikuonye, hiyo pete uliyovaa unajua maana yake? Maji ulio nayo huko ndani unajua maana yake? Yametoka wapi? Yenyewe nguvu za giza zimeandaa kuangamiza ulimwengu, wanaita ulimwengu wa kiroho. Maana Biblia inasema Mungu ni roho, na wanaomwabudu wanamwabudu katika roho na kweli. Haleluya! Yesu alimwambia mwanamke Msamaria. Sikiliza, ukiona Biblia inasema yeye ageuzaye sikio lake asisikie sheria, Wewe jitathmini, unaomba, unalia, lakini unapotazama na kuomba chumvi ipo, mafuta yamo. Mtoto wangu nimepeleka maombi mpaka kule kwa Wasabato hayajajibiwa. Huku unaleta maombi kwenye boksi, huku ndani umeacha chumvi, umeacha na maji, umeacha huko na hakitu kamening'inizwa kenye sanamu ya Yesu, kenye sanamu ya Maria. Maombi yangu hayajajibiwa, humu ndani umeacha visanamu. Sasa itakuwaje sasa? Na Mungu mpaka uiangamize miungu hiyo, uiondoe hayo maji, umwage, utupe hizo chumvi, utoe matakataka yote, pete toa, vitambaa ulivyotupa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukachanganya, huwezi. Na hata hivyo ujanja wa shetani wa kuleta hivyo vitu ni ili kuondoa kutokutegemea neno la Mungu, utegemee vitu vinavyoonekana. Sikiliza kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza inasema imani. Msomaji, nisilikariri mimi mwenyewe, naomba tafadhali usome kabisa ili wasikie. Sikiliza wewe unayesema nina maji hapa, nina chumvi hapa, nina hiki, hiki ndio kinanilinda, hiki. Wengine umepata Waebrania 11 mstari wa kwanza, soma. Huwa sipendi kukariri sana, napenda usome.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka uweke hapo, umekuwa mwanasayansi. Maana wanasayansi wao wanasema hakuna Mungu mpaka waone, mpaka waguse wao, mpaka waguse. Na wewe eti ili usikie upako, uguse maji, mafuta, na anakuja na maji. Uone shamba lako limebarikiwa mpaka uone limenyunyiziwa maji. Huna imani na Mungu aliye hai. Huna imani mpaka ujue umesamehewa dhambi zako. Nitalizungumza kesho na Ijumaa. Mpaka eti ujue umesamehewa dhambi zako, mpaka uende ukapigie mtu magoti, uanze kumwambia ninaungama, ninaungama mbele. Yaani kwamba ukipiga magoti kwa Mungu kwa imani, huamini kwamba umesamehewa. Hiyo sio imani tena. Yaani ili ujue kwamba Mungu amekusamehe ni mpaka uende kwa mtu ukataje dhambi zako kana kwamba huyo mtu naye amekuwa Mungu. Ingawa hilo somo liko huku mbele. Sikiliza. Imani, mwendee Mungu bila maji, bila chumvi, bila mafuta. Sema amina.
Amen.
Halafu ni watu wanaoishika Biblia kabisa, lakini wanachanganya changanya. Niliwaambia habari yule mwanamke tuliyemkuta ameweka chupa ya fruto hapa haitoki. Yeye asubuhi akilala, unajua sisi tulikuwa hatujui. Kumbe mpaka kulala alikuwa analala nayo, maana tulimwazima godoro, tukampatia godoro letu akawa analalia maskini wa watu. Tukakuta godoro limemwagikiwa furuto. Vipi? Yaani alikuwa anafunga kanga anaikaza chupa ya fruto anachomeka hapa. Aliambiwa, anasema kwa mwili, anasema nimeagizwa na mtume wangu. Na mtume wangu. Yaani wanafungishwa hirizi bila kujua. Kwa nini maombi ya watu wengi hayajibiwi? Msomaji wangu, nenda kasome. Unajua Mungu hajakusudia tuteseke kama tunavyoteseka leo. Eti magonjwa, tunahangaika, unaomba, unaombewa huku na kule. Hebu sikiliza ahadi ya Mungu, kitabu cha Kutoka sura 23 na mstari ule wa 20. Msomaji, Kutoka 23 mstari wa 20. Sikiliza, kama ukigeuza sikio lako usisikie sheria ya Mungu, kakataa. Sikiliza, ahadi ya Mungu ni nzuri sana kwa wale wanaomcha. Hebu sikia
Kutoka 23.
Kutoka 23 mstari wa 20.
Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako
Mungu anasema, tazama mimi namtuma malaika wangu aende mbele zako
ili akulinde njiani
ili akulinde njiani, akulinde katika familia yako. Nisikilize, yani huna haja ya kuweka irizi, huna haja ya kuweka mashindiko, huna haja, maana Mungu anaahidi Anatuma malaika aende na wewe kwenye biashara yako, aende na wewe kwenye mifugo yako, aende kule shambani kwako. Mungu ameahidi anamtuma malaika, sio irizi. Msomaji, namtuma malaika aende mbele yako.
Aende mbele yako njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nitakapokutengenezea.
Ndiyo, ndiyo. Endelea msomaji.
Jitunze mbele yake,
Ehe, sasa masharti ndiyo tunayashindwa. Jitunze mbele zake.
muisikilize sauti yake,
Ehe, hiki tunachofundisha hapa, uisikilize sauti ya Mungu, maelekezo juu ya kula, ule nini, ule nini, unywe nini, uisikilize sauti yake.
wala msimtie kisirani,
Wala usimtie kisirani. Unajua hii Biblia Bwana, usimletee shida, usimletee matatizo huyo malaika, msikilize kwa bidii. Yaani sijui kisirani ndio kichaga ama yani, sikia anasema usimtie kisirani. Halo? Maana ukifanya vya kwako wakati Mungu amekupatia malaika anayekulinda, wewe umemtia kisirani. Usikiliza kwa bidii. Amesema usile nguruwe, sikiliza tena, utaona tu anachokisoma hapo mbele. Amesema chemsha maji ya kunywa, chemsha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaenda kubugia tu kama yale ya ng'ombe, unabugia tu, chemsha, unakunywa, unakunywa tu. Unakula, unavuta sigara, unakunywa. Anasema usimtie kisirani, maana somaji.
maana hata wasamehe makosa yenu,
Hata wasamehe makosa yenu.
kwa kuwa jina langu limo ndani yake.
Kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ametupatia ulinzi. Mungu ametupatia malaika wanaotulinda. Tujihadhari, tuisikilize sauti yake kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini maombi yako hayajibiwi? Unakataa kusikiliza kwa bidii sauti ya Mungu. Ukielekezwa itunze siku, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, unakataa. Na bado unataka magonjwa yaondoke katikati yako. Unataka balaa, mikosi iondoke kwako. Na Mungu alikwambia kabisa, ukiitunza siku ya Sabato, amesema katika kitabu cha Isaya 58, nitakuinua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia maelekezo mengine ambayo Mungu ameahidi ikiwa tutakubali na yanayosababisha tukiacha tunakosa mibaraka. Msomaji, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, tusomee sura ile ya 14:22. Maelekezo mengine ambayo wanadamu tumeyaacha na huku tunataka Mungu atubariki na asikie maombi yetu. Hatasikia ikiwa tutayakata. Soma msomaji tu, umefika.
Usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako,
Usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo ya nini?
ya mbegu zako
Ya mbegu. Na bahati nzuri naongea huku, wengi ni wakulima, Bwana Yesu asifiwe, na wafugaji na wafanyabiashara. Usiache, na wafanyakazi wa serikali, usiache kutoa zaka ya fungu la 10.
yatokayo katika shamba mwaka baada ya mwaka.
Sasa ametaja yatokayo katika shamba. Mimi nakwambia utoe zaka na sadaka katika mapato yako yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukilima shamba, toa fungu la 10. Hesabu gunia ulizopata. Kama umepata gunia 10, toa zaka. Fungu la 10, 10%, toa zaka.
Ukipata magunia 10 unatoa ngapi wewe? Moja ni zaka ya Mungu. Alafu kuna kitu kinaitwa sadaka, utoe na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ukilipwa mshahara, kama unafanya kazi nyumbani kwa mtu na unataka Mungu asikie maombi yako, wewe ni mfanyakazi serikalini, wewe ni mfanyakazi kwenye kampuni, kwenye shirika, vyovyote vile, mradi kuna mapato yanaingia, unalipwa. Ili maombi uliyoweka kwenye ile boksi ama unayoyatuma ukiwa huko nyumbani kwako, ili maombi yako yajibiwe, rudisha zaka na sadaka.
Amen.
Toa. Toa. Na kuna watu wanasema sasa humo kanisani ni kutoa tu, wana masharti eti mpaka urudishe zaka na sadaka. Ngoja nikutangazie jioni ya leo, hivi wale wanaoenda kwa waganga, hivi wale wanaoenda kwa waganga kuna masharti au hakuna? Wanatoa hawatoi?
Wanatoa.
Tena mganga ni wabaya, maana ukienda kwa mganga anakuambia kalete kuku mweusi ti, utajua utakapoenda kumpata, au mwekundu ti, au hataki yoyote. Mganga hataki yoyote. Jamani, si mnajua? Si zamani zile, si mnakumbukia? Mganga hataki yoyote. Hapana, huyo sio mganga. Anakuambia kalete kuku mweusi ti, mweupe pe, mwekundu, yani asiyechanganywa rangi. Anakutishia hivyo ili ukapate gharama ya kumtafuta. Ukimleta, sikiliza ubaya wa waganga tena. Anakata kichwa, anakupa hicho kichwa urudi nacho, kiwiliwili chote anakula. Ya mganga anafilisi, anakwambia kalete kondoo, kalete kondoo dume, kalete kondoo jike ambalo halijazaa. Ni masharti sio masharti?
Masharti.
Ukimpelekea huyo kondoo, ninamkumbuka mtu mmoja pale Moshi alienda akapigwa faini na mganga, akaambiwa tatizo lilo nalo ni kubwa, kalete kondoo mkubwa mkubwa. Yule baba watu akaenda akachukua kondoo kwenye zizi lake na hakumwambia mke wake. Mkufunzi wa familia ataendelea kufundisha, maana kuna wanaume wanauza tu, watawaambia wake zao maskini wa watu. Wanaume tubadilike, Bwana asifiwe sana. Yule baba akafungua yule kondoo na mama tu akajua huyo ameenda kuuzwa, labda tutaona mabadiliko hapa nyumbani. Kapeleka kwa yule mganga. Sikiliza, yule mganga akachinja yule kondoo, akachukua kile kichwa akamfungia yule baba kwenye karatasi, wakati ule zilikuwa Maliboro, akamfungia kwenye Maliboro, kisha akatumkia kwenye rambo, kwenye mifuko hii ya safleti, akamwambia peleka, hii ndio dawa, kachimbia hapo nje, hapo mnakotokea hapo, chimbia hapo, hayo matatizo yameisha. Kondoo mzima yote, maini, nyama, figo, nyama yote mganga akachukua. Masharti mabaya sana. Hicho kisa kilinijia kwa sababu mle baba alimwambia, je, wakikuta hapo nje pamechimbwa wataniuliza. Akamwambia kachukue jiwe kubwa uliweke pale wasilitoe. Yule baba akaenda akamwambia mke wake, nimetengeneza mahali pangu pa kunawia miguu, pa kusugulia miguu, msinitolee jiwe langu hapa. Sasa lile jiwe limewekwa katikati, wakawa wanajikwaa pale kila mara wanajikwaa. Mama akamwambia, kwa kweli ninakuheshimu mume wangu, lakini hili jiwe kila wakati tunajikwaa hapo, umeliweka mahali pabaya, si ungeliweka hapo pembeni, mbona katikati? Baba akamwambia, hamna, hiyo usiliguse, ni la kwangu la kunawia. Akaona watoto wanaendelea kuanguka hapo na kujikwaa, na mwisho mama akasema poti ya mbali, liwalo na liwe. Akaliviringisha ile jiwe akaenda kuliwekea mahali pa pembeni, lakini wakati analitoa akaona hapo jiwe lilipowekwa pamechimbwa. Kumbe sio jiwe tu limewekwa hapo juu, kumbe pamechimbwa. Ninakwambia Kwa nini maombi yako hayajibiwi? Alafu wewe unasema kutoa zaka ni masharti. Angalia masharti yalivyo mabaya. Yule mama akalitoa, afu akachimbua pale chini. Hisi tu hata yeye machale yalimcheza, alishituka kitu fulani. Kwa nini baba anakuwa mkali hivi na hili jiwe? Na hata ukimwambia mtu toa hiyo pete mkononi, ukiona anagoma, tupa hichi kitambaa kagoma, wewe usimwamini huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mapepo ya Mungu. Yule mama akachimba akakuta kichwa cha kondoo kilishaoza. Alafu unakataa kutoa zaka, unasema ni masharti magumu. Oh, nikitoa nitafilisika. Sikiliza, Mungu hajasema umletee fedha zote. Katika 10 toa ngapi wewe? Moja. Wewe unabaki na ngapi?
9,
Hata ukitoa hapo na sadaka tena inayolingana, ikianzia hapo unabaki na ngapi?
8.
8. Sasa kati ya wewe na Mungu aliyechukua nyingi ni nani? Si ni wewe. Malaki sura ya 3, msomaji kimbia pale. Sikiliza. Malaki sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 10. Nisikilize. Ukiwa pale kwenye biashara yako, pale sokoni, ukiwa pale dukani, wateja wakija wakinunua kwako mara kwa mara, waambie na hilo duka liko hapo lina vifaa hivi, naomba mnunulie pia, maana tangu asubuhi hajauza. Punga mkono kwa Yesu, haleluya.
Amen.
Ukiuza ndizi, ukiona anakuja kwako kila siku na kwa jirani yako zimeiva, mwambie jamani, kuna hilo shamba hapo, mama ni mzuri tu, nunua na hapo. Haleluya.
Amen.
Waelekeze kwa adui wako. Ndio maana hata anaposema ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi. Sasa wewe umepewa siku ngapi? Mungu amechukua ngapi? Si ni moja tu. Bado tunamnyang'anya. Watu wanafanya biashara mpaka usiku siku ya Ijumaa. Tunaingilia vya Mungu. Msomaji, tusomee Malaki sura ya 3 mstari ule wa 7 mpaka wa 10. Biblia inasema, soma tu nitakusikia, mimi nitaendeleza.
Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande,
Tokea siku za mababa zenu mmegeuka upande.
mkayaacha maagizo yangu,
Unaona, anarudi pale kwa mithali, mkayaacha maagizo yangu. Maagizo gani tumeyaacha?
wala hamkuyashika.
Wala mkiyashika maagizo ya Mungu.
Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi,
Mungu anasema tumrudie. Haleluya.
asema Bwana wa majeshi.
Bwana wa majeshi anasema watu wa Mokoro, Masengekeni, kwa Ndele, kwa Mshatie, tumrudie Mungu. Tumrudie kwa namna gani? Soma.
Lakini ninyi mwasema, tukurudie kwa namna gani?
Angalia maswali ambayo wanadamu walioandika maombi wakaweka kwenye ile box. Angalia maombi ya watu waliokuja, wanasema nataka kuombewa nipate mtoto, nataka kuombea biashara yangu iinuke, nataka kuombea ndoa yangu irudiane, nataka niombewe sijapata ajira. Wanamuuliza Mungu swali gumu, unataka Mungu tukurudie kwa namna gani?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Mungu anauliza swali, je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Mungu anadai, anasema ninyi mnaniibia mimi.
Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Wanadamu wanaendeleza maswali, wanasema wewe Mungu tumekuibia kwa namna gani?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Mungu anadai tumemuibia zaka na dhabihu, sadaka. Tumeiba zaka na sadaka, tumeiba.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana.
Oho, mlechejwa vyao. Ya. Na kama kuna kitu mwanadamu anachokiogopa ni laana. Ndio maana yule mtu mmoja aliuliza swali akasema, kuna mtu alinilaani, aliniachia laana akafa, nitafanyaje? Tumemwalika aje ampokee Yesu, abatizwe, laana na mikosi yote itafutika. Haleluya.
Amen.
Na nataka nikutangazie hata jioni ya leo, hata kama ulishakula zaka, ulimwibia Mungu zaka na sadaka, ukalaaniwa, ukachezwa vyao, ukigeuka jioni ya leo, hiyo laana inafutika. Sema amina.
Amen.
Maana Mungu wetu ni Mungu wa msamaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema Ninyi mmelaaniwa kwa laana. Kwa maana gani, msomaji?
Maana mnaniibia mimi na
Maana mnaniibia mimi.
taifa hili lote.
Tena anasema watu wote wa Tanzania, taifa hili lote, watu wa Morogoro, watu hapa kwa Ndele, watu hapa Masengekeni, hapa kwa Mshatie, Mlambai yote, anasema mnaniibia wote zaka na sadaka. Endelea msomaji.
Leteni zaka kamili ghalani.
Mungu anatuita jioni ya leo, anasema leteni zaka kamili ghalani, usilete nusu nusu. Zaka haitolewagi nusu nusu. Mungu anasema ulete kamili. Nisikie vizuri, hujanielewa. Ninatamani maombi yako yajibiwe. Kuna watu wanatoa zaka, ana migomba, ana migomba, ana mashina 100 ya migomba, kwa sababu ya uoga anatenga tu, anasema ngoja nitenga hata hizi 6 tu 7, si ni zaka? Anapewa mshahara, anasema nikitoa. Binti yangu mmoja alisema sasa alipewa hela, tukamwambia sasa usisahau kurudisha zaka na sadaka, kwa sababu Kumbukumbu la Torati sura ya 6 inatuagiza tuwafundishe watoto wetu. Haleluya.
Amen.
Anasema tuwafundishe. Tukamwambia usisahau kurudisha zaka na sadaka. Akauliza ni shilingi ngapi? Tukamwambia, akasema mbona kama itaisha mimi nitabaki na nini? Sasa nitaka nikanunue viatu, nikanunue na haka kakitambaa, hazitanitosha. Tuambie Mungu kwanza. Haleluya.
Amen.
Yaani kuna watu wanapata mshahara, wanalipwa, wanaona nikitoa zaka na mimi nataka kununua pikipiki, nimepewa mshahara wa milioni 1, nikitoa zaka. Unajua ukitoa zaka ya milioni 1 unatoa shilingi ngapi? 100,000. Ukitoa na sadaka tena, wale wanaojua vizuri utoaji wa mpango 200,000. Pikipiki nishaambia inauzwa milioni 1. Sasa nikitoa 200,000 nabaki laki ngapi?
Nane.
Sasa nifanyeje? Wanaamua kunyonga na ile ya Mungu. Amesahau aliyemwezesha kwenda ofisini siku 30 kama sio 28. Aliyemwezesha ni Mungu. Aliyekuwezesha ukalima, ukavuna hayo maharage, ukavuna hayo mahindi ni Mungu. Akiamua kuleta wadudu watakula. Na unisikilize vizuri, hata sio hivyo tu, unaweza ukalima vikaiva, ukavuna, ukavileta nyumbani. Mungu akiamua kwa siku moja tu akaachia wadudu wanaitwa Scania. Usiku mmoja tu ukiamka utasikia peleka nje kupepeta ni unga tu, na huwezi kumuuliza. Lakini wewe unavuna, amekupa na akili, unatafuta dawa unawekea mazao, amekupa akili. Kuna mifuko imekuja siku hizi ukifungia huko hayaliwi, amekupa akili. Kuna madramu ukiweka hayaliwi. Leo unaacha kurudisha zaka na sadaka. Mimi huwa nahifadhi mazao yangu, haleluya.
Amen.
Naweza nikahifadhi nikafungia kama ni kwenye dramu, huwa nahifadhi. Ukiweka hata miaka 4 yako vile vile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani alitupatia hiyo akili? Mungu. Alafu bado unataka ukiomba Mungu ajibu, wakati zaka unapeleka kidogo kidogo. Kuna mtu mmoja anaitwa Anania na Safira, aliuza shamba na mke wake. Ni kweli waliahidi kwa mitume, tutaleta hizo fedha, tunaenda kuuza, tutaleta. Wakauza. Anania na mke wake Safira wakakubaliana, sasa tunapeleka hiki tunachokifanya leo, mnaonisikiliza sehemu mbalimbali, mnaotufuatilia, sikiliza. Shamba lilikuwa la kwao, lakini walipotamka tu kwa mitume wakasema tutalitoa. Kuisha habari. Na kuna watu walimwamini Mungu hata wakabatizwa na wakaapa wakasema ndio, ninakubali, nitarudisha zaka na sadaka. Akanyosha mkono kwa Mungu. Kosa ni hilo. Yaani bora ungekataa. Anania angekataa akasema sina, asingekufa. Kitendo cha kusema Nimekubali, na akaenda kuliuza. Alafu akamwambia mke wake tukate. Waswahili wanasema wakapiga panga. Wakasema hii tusipeleke kwanza, hata hivyo mitume kwani wanatuona? Hata hivyo kwani wanajua tumeuza shilingi ngapi? Hebu nikuulize swali. Hivi wewe unapolima, kwani kuna shemasi, kuna kiongozi wa kanisa anayekuja kukusimamia unapovuna? Hayupo. Unapofuga kuku wanataga, kuna mtu anakuja kukusimamia? Hayupo. Hayupo. Ni wewe peke yako. Halafu unachukua kidogo, hati ndio unapeleka. Anania akapeleka. Akamwambia Petro, tumeshauza lile shamba mzee. Ya, tunamshukuru Mungu ameleta wateja mapema. Kwa kweli Mungu amesikia maombi. Ya, umeuza shilingi ngapi? Roho wa Mungu alishamwambia Petro amefanya madudu. Umeuza shilingi ngapi? Unafikiri Petro alipokea tu? Ngoja nikwambie, hata hizo unazopelekaga kanisani za uongo, Mungu aliona tangu unapoichukua, Mungu alishagaona. Mungu ni wa rehema, haleluya. Amekupatia nafasi ya kutubu jioni ya leo. Sikiliza. Na wewe ambao ulikuwa hujui, elewa kuanzia leo. Anania akamwambia tumeuza kwa shilingi 300,000, pengine ilikuwa 300,000 au 500,000, sawa, milioni 1 sawa. Akamwambia Petro, ni hiyo. Akamwambia mzee, mbona sasa tumeanza kuulizana tena? Sasa mambo ya sadaka tunaulizana tena. Unajua Biblia haijaandika vyote, lakini naona kama waliojiana. Alafu jamaa anataka kuwa mkali. Akamwambia aisee, Anania, hivi kweli umeamua kumdanganya Roho wa Mungu? We unanidanganya, hujanidanganya mimi, umemdanganya Roho wa Mungu. Ai! Jamaa akapiga chini, akafanya namna gani? Akanyooka akafa. Kama mwanamke nako kakaja, kwacha kwacha kwacha, kalibaki nyuma, sijui kalibaki wapi? Nyie wanawake, hivi mbona mnachelewa chelewa, mnajivutavuta, mnabaki wapi? Halo? Sasa sijui kalibaki wapi? Naona kama kuna wakina mama wengi wanachelewa chelewa. Wakina mama msichelewe, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana kalifika, alafu anauliza ehe, mama mliuza shamba bei gani? Na tena unaona kalimuuliza maswali tu. Sasa mnaniuliza, kwani mzee si alishafika? Si mzee alishaleta? Ndio, hapana, niambie mliuza shamba bei gani? Ni hiyo aliyonipa mzee ndio hiyo. Sasa ndio hiyo. Hata akajui kama mzee alipofika njiani tena alikata na nyingine. Kakaitika, si ndio hiyo? Ni ndio hiyo. Petro akamwambia mmekubaliana. Mmekubaliana. Tazama miguu ambayo imeenda kuzika mzee ile kule inakuja tena, hata bado maudongo yako kwenye miguu yao, nao watakuchukua na wewe. Alipomaliza, kabla hajamaliza sentensi, mwanamke chini akafa. Kuna familia ambazo zinakubaliana kula zaka ya Mungu. Mama anajua huyu mzee anakula zaka, hamwambii mzee wa kanisa, hamwambii mchungaji, mama hasemi. Baba anajua mama anakula zaka, hasemi. Baba anajua kijana anakula zaka, hasemi. Hiyo dhambi itawang'ata, itawang'ata, utakuwa salama. Kwa hiyo unasikiliza kwa nyumbani, mazao unayolima, ng'ombe ulizofuga, mbuzi uliofuga, kuku, toa fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yako yatajibiwa. Malizia hapo msomaji wangu.
Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu,
Amesema leteni zaka kamili ili kiwemo chakula katika ghala zangu. Ehe,
mkanijaribu kwa njia hiyo.
mkajijaribu katika maandiko yenye maajabu, ahadi za ajabu Mungu ameruhusu. Kama amekuibia mume wako, samehe. Hata kama alikuibia mke wako, msamehe. Hata kama aliua mtoto wako, msamehe. Hata kama alikuita mchawi, msamehe. Maana hata wewe umesamehewa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Samehe, alafu muombee. Ukiwa pale kwenye biashara yako, pale sokoni, ukiwa pale dukani, wateja wakija wakinunua kwako mara kwa mara, waambie na hilo duka liko hapo lina vifaa hivi, naomba mnunulie pia, maana tangu asubuhi hajauza. Punga mkono kwa Yesu, haleluya.
Amen.
Ukiuza ndizi, ukiona anakuja kwako kila siku na kwa jirani yako zimeiva, mwambie jamani, kuna hilo shamba hapo, mama ni mzuri tu, nunua na hapo. Haleluya.
Amen.
Waelekeze, waelekeze kwa adui wako. Huyo tena ndiye aliyesukuma eneo lako, huyo tena ndiye huyo aliyekwambia mtoto wako asikanyage kwangu. Wateja wakija waambie waende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samehe na waombee. Mwisho kabisa katika jioni ya leo tutasoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana.
Waraka wa kwanza wa Yohana ni sharti lingine la kujibiwa maombi, mstari wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 14, ili tuweze kwenda kuomba. Sasa mpaka hapo msikilizaji na mtazamaji atakuwa ameelewa kwa nini kumbe maombi yangu hayajajibiwa. Usijipende nafsi, watangulize wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwisho, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5:14, msomaji.
Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake,
Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, yani kwa Yesu, ya kuwa
ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake
tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake, Mungu anasikia.
atusikia.
Endelea msomaji.
Na kama tukijua kwamba atusikia
Hilo ni fungu la 15, endelea. Na kama tukijua ya kwamba atusikia,
tuombacho chote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba.
Punga mkono kwa Yesu, haleluya.
Amen.
Hebu rudia ile fungu la 15 msomaji.
Na kama tukijua kwamba atusikia,
Na kama tukijua ya kwamba atusikia tuomba chochote,
twajua kwamba tunazo zile haja tunazomwomba.
Punga mkono kwa Yesu kwa mara ya pili. Sema amina wewe.
Amen.
Mungu hajawahi kuacha kujibu maombi. Sisi ndio tunakosea, tunaomba kinyume na mapenzi ya Mungu. Tunaomba kwa matakwa yetu, tunaomba kwa tamaa zetu. Hilo fungu nimeliacha la Yakobo, muda umetuishia, tutakuja kulisoma kesho. Anasema muomba atampati, maana muomba kwa tamaa. Sikiliza, usiombe kwa matakwa yako, usiombe kwa tamaa zako. Omba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Omba sawasawa na Mungu anavyotaka.